KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
E bwana, Young Africans na mtukutu Morice Chukwu, taarifa ikufikie popote pale ulipo kwamba Young Africans wapo katika mchakato wa kuhakikisha wanaweza kumnasa kiungo Morice Chukwu ambaye msimu 2025 2026 alikuwa kunako kikosi cha Singida Black Star, miongoni mwa viungo shoka kwelikweli ambao wanaweza kucheza nafasi nyingi kiwanjani. Kumbuke kunako kikosi cha Singida Black Stars alitumika katika nafasi nyingi. Kuna nyakati tulikuwa tunamuona kama mlinzi wa kati, lakini pia kuna nyakati tulikuwa tunamshuhudia kama kiungo mkabaji mkata umeme pale, lakini kuna nyakati pia tulikuwa tunamshuhudia kama kiungo mchezeshaji, miongoni mwa wachezaji ambao unaweza ukamtumia katika maeneo matatu, kwa maana mlinzi wa kati, kiungo mkabaji, lakini pia unaweza ukamtumia kama kiungo mchezeshaji. Sasa Young Africans kutokana na ubora ambao amekuwa nao Morice Chukwu tangu amejiunga na kikosi hicho cha Singida Black Stars, wamevutiwa naye na wanaona kuna namba kama atajiunga na wananchi. Hivyo Young Africans wanaangalia uwezekano wa kumchukua Morice Chukwu kuongeza nguvu kunako msimu 2026 2027. Ikumbukwe Young Africans miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikichukua wachezaji wengi kunako kikosi cha Singida Black Star. Ikumbukwe msimu 2025 2026 Young Africans zaidi ya wachezaji watatu wamewachukua hapo, kwa maana amemchukua pale Frank Assinki ambaye ni mlinzi wa kati, lakini pia wakafanikiwa kumchukua pia Mohamed Damaro, wakamchukua Masaranga kunako kikosi hicho. Hivyo basi na sasa wanaangalia uwezekano wa kumchukua Morice Chukwu kuja kuongeza nguvu. Na Young Africans watawarudisha pia wachezaji wawili ambao hao walikuwa ndani ya kikosi ya Young Africans kwa mkopo. Kiungo Mohamed Damaro ambaye yeye alijiunga kunako dirisha dogo la usajili. Sasa Young Africans wameamua kumrudisha kunako kikosi cha Singida Black Star kutokana na kile ambacho wao hawajaridhika na kiwango ambacho amekionyesha Mohamed Damaro. Lakini mchezaji mwingine ambaye anatarajiwa kurudishwa kunako kikosi cha Singida Black Star na ama asharudishwa ni Frank Assinki. Huyu ni mlinzi wa kati ambaye pia alijiunga mwanzoni tu mwa msimu 2025 2026. Sasa Young Africans wamemtumia kwa msimu mmoja, wameona kwamba bado hawezi kukidhi mahitaji ambayo wao wanayahitaji. Sasa hivi sasa akili na mawazo yao yapo kwa Morice Chukwu ambaye kimsingi amekuwa na kiwango bora sana kuna kikosi cha Singida Black Star. Na msimu huu Young Africans wamehusishwa na wachezaji wawili wa kikosi cha Singida Black Stars, kwa maana ya mshambuliaji Mos Ndomwe ambaye kimsingi ndio mshambuliaji bora ama top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hivi sasa wanahusishwa na Morice Chukwu. Lolote linaweza likatokea muda wowote kuanzia sasa, huenda tukashuhudia Morice Chukwu akivaa jezi ya kijani na njano pale mitaa ya Twiga na Jangwani kuna kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Morice Chukwu kwenye rada za wananchi. Kumbuka hivi sasa amemalizana ama ameshamaliza mkataba wake kunako kikosi cha Singida Black Star na hakuna mazungumzo kati ya Morris pamoja na uongozi wa Singida. Hii inaonyesha namna gani ambavyo anaweza akaenda akajiunga na kikosi cha Young Africans. Endelea kufuatilia. Mimi ni Funga Meza Jejara.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.